Akizungumza na wafanyakazi wa idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano ofisini kwao Mazizini, wilaya Magharibi, Mwalimu Haroun amesema kuwa idara ya serikali mtandao e-government ni mahala nyeti ambapo kunahifadhiwa taarifa zote za serikali, hivyo ni muhimu kuwa na vifaa vinavyofanya kazi kwa uhakika na inapotokea maharibiko yafanyiwe marekebisho kwa haraka.
Mashine hizi ni very manake delicate, alafu inaweza jambo dogo hili likatuathiri millions and millions baadaye. Ajizi nyumba ya njaa kweli. Sasa hilo mimi huwa silifurahi mara nyingi. Mimi kwenye masuala ya maintenance, haya matengenezo yanapotokezea, yani care ambayo inahitajika, nataka tuwe 100% kila wakati, sote tuwe makini katika kuangalia mashine hizi tunazitunza, na pale panapotokea athari tusichukue hata siku mbili iwe tuweze kuitengeneza, kwa sababu hatari yake tunakuja kutumia mamilioni ya pesa.
Ndugu Ashura Khamis ambaye ni afisa katika idara hiyo amesema kuwa ni jambo wanalojivunia kuwa mpaka sasa tayari wamefanikiwa kuunganisha taasisi 52 za serikali katika mkonga wa taifa na wanawajibika kuratibu mifumo yote ya utumishi wa umma.
Serikali inakuwa na mfumo endelevu ya uwekaji wa kumbukumbu za utumishi wa umma pamoja na taarifa za usajili kwa watumishi wa umma. Idara itakuwa na kazi ya kuratibu mifumo yote itakayotumika katika kurahisisha utendaji kazi katika utumishi wa umma.
Mkurugenzi wa idara ya teknolojia na mawasiliano e-government ndugu Shaban Chum amesema kuwa idara inawajibika katika kutekeleza sera ya serikali mtandao kwa kuweka mifumo imara ya kuhifadhia data zote za serikali. Idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano imeanzishwa chini ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1997 ambapo lengo kubwa ni kusimamia sera na utendaji wa serikali mtandao e-government kwa weledi na uwezo wa hali ya juu. Nikiripoti Badria Masudi.